Azam FC. Mimi si mfanya biashara bwana.
Okay, Ali, tumeenda Kigoma umefanya vizuri, tuenda Mtwara umefanya vizuri.
Inawezekana.
Labda next step ya Ali, tour ya Ali ni wapi labda?
Serikali na wananchi wanatuhitaji kwa sababu sasa hivi nchi yetu inaelekea katika uchaguzi. Kwa hivyo sidhani kama kuna nchi kuna mkoa ambao unaweza kwenda kufanya chochote sasa hivi kwa sababu kila mtu ana focus katika mambo ya uchaguzi, na mimi mwenyewe na dedicate time yangu katika kufanya hilo kwa sababu mimi ni Mtanzania. Na vile vile niko katika wasanii ambao watakaofanya campaign, so nadhani tutaona kitu gani kitajiri mbele.
By the way, sorry, umesema huyu ameuliza swali la kichokozi, lakini mimi siku zote nasema ya kwamba kwenye hii game sasa hivi tunahitaji kuona yani ni kama competition fulani vile mziki au kazi ziweze kwenda ziwe na hamsha hamsha nyingi. Kwa upande wako labda tumeona jana, naweza nikasema ni Diamond ameingia na helicopter pale, lakini we ni mwana Yanga na siku ya Yanga inafika, tutegemee yapi mazuri kutoka kwa Kiba siku hiyo?
Yanga mpaka wani approach naweza nikafanya.
Lakini ni shabiki wa Yanga, unaweza ukafanya kwa mapenzi.
Yeah, mshabiki wa Yanga. Lazima mimi si mfanya biashara bwana, ushabiki na kazi tofauti. Tumeelewa, na ushabiki na kazi tofauti, na support Yanga. Yanga ni timu yangu naipenda. Lakini ukini approach tutamaliza.
Alikiba, kwa upande wangu ningetamani kufahamu, ulikuwa unachezea timu mojawapo ambayo ilikuwa maarufu kutokea Tanga. Sasa hivi inaonekana kama mkataba huenda uliisha kwa wale ambao labda hawafahamu. Kwa sasa hivi uko Azam. Unaweza kuwa sehemu ya wachezaji wa Azam kama mchezaji kwa sababu ni sehemu ya hobi yako. Lakini pia kwa upande wako, ipi ni mikakati kwenye upande wa mpira wewe kama Kiba?
Sichezi tena professional football. Sichezi tena, na vile vile niko Azam kama hivyo nimealikwa. Vile vile ni mtu ambaye napenda mpira. Kwa hivyo nimeona nije ni participate, nishirikiane na wenzangu kama tulivyokuwa wageni waalikwa, na shughuli imeenda vizuri, watu wameenjoy. Kwa hiyo kilichonileta nilikuwa nimemaliza.
Okay, Ali, pia ningependa kufahamu kwa upande wako na comment gani?
Nawashukuru sana.
Sasa naona timu mbalimbali zinatumia wasanii katika siku zao ambazo wameziweka, labda kama Yanga Day, kama hivyo Simba Day imepita jana. Wewe kama msanii unaona hii ni fursa gani kwa wasanii wengine pia, au unaonaje hii hali ambayo sasa hivi timu zinatumia wasanii kuhakikisha kwamba kazi zao zinaenda mbele?
Kitu ambacho naona hapa ni kwamba sisi wasanii tumekuwa ni watu wa kutumia katika kupukura.